Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, afdalu mufassirin lilqur'ani huwa alqur'anu nafsuhu thumma alhadith. Kitu bora kilichoifasiri Qur'ani ni Qur'ani yenyewe, kisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani wahyi haukufasiriwa kwa njia nzuri kuliko wahi kama huo. Allah anapoieleza habari fulani ndani ya Qur'an, alafu habari kama hiyo akaieleza mahala kwingine kwa ufafanuzi zaidi, hapo huwa habari zinafasiriana. Na wakati mwingine hadithi inaifasiri hadithi nyingine, na wakati mwingine Al-Qur'an inaiweka wazi hadithi, na wakati mwingine hadithi inaiweka wazi Qur'an. Sasa katika jambo la qiyamul layl, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Al-Qur'anul Karim, sehemu zote mbili tumeelezwa kwamba watu wa qiyamul layl ni watu wa daraja za juu peponi. Watu wa qiyamul layl ni watu wa daraja za juu. Na hata duniani anayekaa kigorofani ni tofauti na anayekaa nyumba ya chini. Gorofa katika neno la Kiswahili asili yake ni ghurfa katika neno la Kiarabu. Al-ghurfa tu ni chumba cha juu kwa juu, na al-hujra ni chumba kama alivyokuwa navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa na vyumba vya juu kwa juu, yeye alikuwa na al-hujurat, vyumba vya chini vya kawaida. Kila mke mmoja akamweka katika chumba chake. Vyumba vile vimeuzunguka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa al-hujra ni chumba cha kawaida, lakini al-ghurfa lazima kiwe cha juu kwa juu. Kuna watu watawekwa daraja za juu katika janna na magorofa yao yatakuwa makubwa. Katika Ruhbanu Layl imeelezwa kwamba qiyamu layl yuwarithu sukna al-ghurafi fi a'la al-jinan. Qiyamu layl inazalisha mtu kwenda kukaa katika magorofa ya juu, vyumba vya juu kwa juu, fi a'la al-jinan, katika janna za juu. Katika suratu Zumar Allah alipoitaja qiyamu layl kwa kusema amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Hii ni aya 9 ya Zumar. Allah anasema, je, yule ambaye ananyenyekea nyakati za usiku, yumo ndani ya sala, mara amesujudu, mara amesimama wima, anaiogopa akhira na anatarajia rahma za Mola wake, huyu atakuwa sawa na huyu mbaya aliyotajwa nyuma, muovu alomwasi Mola wake? Si sawa. Aya ikamalizia, sema uwaambie ya Rasulullah, hivi wanakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Si vinginevyo wanaokumbuka ni wenye akili. Hii ni aya 9 ya Zumar. Aya zikaendelea mbele ya Allah akasema, lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale waliomcha Mola wao, lahum ghuraf min fawqiha ghurafun mabniya, watapata vyumba vya juu kwa juu, na juu ya vyumba hivyo kuna vingine vimejengwa juu zaidi, tajri min tahtiha al-anhar, magorofa hayo chini yake itakuwa inapita mito. Wa'da Allahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad, hiyo ni ahadi ya Allah, Allah haendi kinyume na ahadi yake. Umeziona ayati hizo? Baada ya kutajwa qiyamul layl, yakatajwa magorofa ya watu wenye sifa hizi. Na hapo Allah aliposema watapata magorofa juu yake kuna magorofa mengine, aya hiyo mukabili yake ni aya za nyuma walipotajwa watu wabaya. Allah alisema lahum min fawqihim dhulal minan nar wa min tahtihim dhulal. Hawa wabaya hawa Watapata moto juu yao na chini yao. Dhulal ni moto huo mkubwa, juu umewafunika na chini umewafunika. Na huo moto utakuwa una moshi uliotengeneza kama wingu, ni moshi na miale na joto kali. Hilo litakuwa juu yao na chini yao. Moshi umeenea, umetengeneza kama mawingu na miale imekuja juu. Ndio Allah akasema lahum min fawqihim dhulal minan nar wa min tahtihim dhulal. Az-Zumar hiyo. Sasa maneno kama hayo ndio yakaja katika upande wa waja wema wenye qiyamu leili na takwa, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Ayati hizi katika Zumar ndio zinachukuana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliposema inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha, katika janna kuna magorofa ya juu kwa juu, ukiwa nje unaona ndani na ukiwa ndani unaona nje. A'addaha Allahu ta'ala liman at'ama ta'am wa alana al-kalam wa taba'a as-siyam wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Allah ametayarisha magorofa hayo katika janna za juu kwa atakayelisha chakula, akatamka maneno laini, akafululiza siyam na akasali usiku ambapo wengine wamelala. Kwa sala ya usiku ni sababu mojawapo ya kupata al-ghuraf yura dhahiruha min batiniha. Na katika Zumar Allah alipotaja watu wa qiyamul layl akaja akasema kwamba lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Na pia kuna hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba marfu'un ila Rasul sallallahu alayhi wasallam. Musa alimuuliza Allah, ya Rabbi, yupi katika watu wa janna atakuwa na daraja ya chini peponi? Akajibiwa Musa. Halafu akauliza tena, Rabbi fa'alahum manzila, Mola wangu, je, yule atakayepata daraja juu itakuwaje hali yake? Akasema ulaika alladhina aradtu gharsa karamatihim biyadi, hao ndio wale ambao nimetaka nioteshe utukufu wao, karama yao kwa mkono wangu, nimewatayarishia kwa mkono wangu janna yao. Wa khatamtu alaiha, halafu nikaipiga al-khatm. Kwa hiyo janna imefungwa ya watu wa juu hiyo, hakuna jicho lilowahi kuona, haikutembelewa na kiumbe yoyote tofauti na janna nyingine za chini. Khatamtu alaiha falam tara aynun walam tasma' udhun walam yakhtur ala qalbi bashar. Hiyo janna hakuna jicho liloona wala sikio lilosikia wala haikuwahi kupita katika moyo wa mja. Kisha akasema na usadikisho wa hilo kwenye kitabu cha Allah, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Sasa ikiwa jawabu anayojibiwa Musa alipouliza kwa Mola wake ni hiyo kwamba mtu wa juu katika janna, janna yao watu wa janna za juu, zile janna zao zenyewe kama zimefungwa hivi, zimehifadhiwa kwa ajili yao, ni vitu rasmi sana. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika hadithi hii ilivyokuja ikatajwa usadikisho wa hilo kwenye Qur'ani yetu ni hii aya fala ta'lam nafs. Sasa ikiwa aya hii inawahusu watu wa janna za juu, basi aya hii imekuja baada ya kutajwa qiyamul layli, tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Kwa hiyo Qur'ani inasema hakuna nafsi inayojua, na alhadithi inasema khatamtu alaiha, nimeifunga hiyo janna, hakuna jicho liloona. Kwa hiyo ikachukuana aya na hadithi, lakini tukajua kwamba watu watakaopata daraja za juu za janna ni wale ambao wameipata qiyamul layli katika maisha yao. Kwa hiyo tushaiona na hadithi nyingine hapo imeonyesha kwamba watu wa janna ni watu wa daraja za juu na watapewa kheri ziada ya zile ambazo wamepata wengine. Na ndio maana hata ukaiona kwamba qiyamul layli inazalisha mambo ya juu juu makubwa. Kwa mfano jambo la shafa'atul uzma. Shafa'atul uzma ni ule utetezi mkubwa zaidi kuliko aina zote za utetezi uliofanyika akhera, nao ni ule ambao ataufanya Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam. Shafa'atul uzma aliambiwa Mtume atapewa, lakini akaambiwa asimame usiku. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa kama ilivyokuwa ibada yenyewe ya kiwango cha juu, basi hata daraja zake ni za juu na magorofa yake yatakuwa ya juu kwa juu, watu ambao wameipata amali hii katika maisha yao. Zumar imetueleza hivyo na tumeiona hadithi hali kadhalika iliyotaja magorofa ambayo watapewa watu, ukiwa nje unaona ndani, ukiwa ndani unaona nje. Miongoni mwa sifa za kupata hayo ni qiyamul layl. Lakini pia hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba, jawabu iliyotoka kuhusiana na mtu ambaye daraja yake itakuwa kubwa zaidi watu wa juu katika janna ni watu hawa ambao imewahusu aya hii ya 17 ya Sajda, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Na hapa aya hii imetaja malipo tu, lakini walofanya nini watalipwa hayo? Aya nyuma yake ndio ikaeleza watu ambao mbavu zao huacha malalo yao wakasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu, haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyapanie na kila mmoja awe na himma. Mwezi wa Ramadhan ni madrasatun natakharraju minha bi'a'malin nudimuha wa nuthbituha fi hayatina kulliha. Ni chuo hicho tunatoka ndani yake na amali ambazo tunaenda kuzithibitisha, kudumu nazo uhai wetu wote. Ndio kusudio la Ramadhan. Tuendeleze siyam za sunna na qiyamul layl kwa ajili ya kumridhisha Mola wetu. Nas'alullah azza wa jalla thabata ala al-amr wal azimata ala ar-rushd. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.